Februari 26, 2019 imekuwa ni siku njema kwa uongozi na wafanyakazi wa kampuni ya Global Group kwa kutembelewa na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Ikiwa ni mara ya kwanza kwa kiongozi huyu wa ngazi ya juu bungeni, Dr. Tulia Ackson kufika katika ofisi za Global Group, alionekana kuwa ni mtu mwenye bashasha baada ya kupokelewa na wafanyakazi pamoja na viongozi wa kampuni hii, akiwemo meneja mkuu Abdalla Mrisho pamoja na mhariri mtendaji ndugu Saleh Ali Jembe, ambao walifanya kazi ya kumuongoza na kumuonesha maeneo mbalimbali ndani ya jengo la kampuni hii. Dr. Tulia amepata nafasi ya kutembelea ofisi zote za magazeti pendwa yanayochapishwa na Global Group na kukutana na wahariri wa magazeti hayo.
Mimi ni mhariri wa gazeti la Uwazi,
Mhm.
masuala ya teknolojia, lakini pia masomo tofauti tofauti huwa tunatoa kwenye magazeti yetu. Gazeti la Ijumaa Wikienda, la Ijumaa mhariri wake ni Bwana Sifael Paul hapa.
Eh. Haya, onyesha
Tunatoka siku ya Ijumaa. Hili ni special kwa ajili ya kuandika kuhusiana na celebrities. Habari zote zinazohusu wasanii, matatizo yao.
Mm.
Pia tunaandika kijamii humu, kuna simulizi. Ni burudani kwa ujumla, mtu akipumzika anaondoa stress zake kwa kusoma kwenye ndio.
Mm. Mm. Kwa na mazuri yao yanaandikwa, sio changamoto.
Yanaandikwa mazuri yao, sio changamoto.
Haya, hongereni sana.
Asante.
Anaitwa Wilbert Moland. Namuita Momo.
Haya, asante.
Ibrahim, njoo njoo, karibu sana.
Hongereni na kazi.
John Joseph, nilikuwa nimekusahau. Mwalimu Champion Ijumaa. John Joseph huyu mhariri anaitwa, huyu ni mhariri msaidizi anaitwa Omar Mdosi.
Ah, haya, hongera kwa kazi.
Sasa huyu tumeanza kumkuza naye. Ibrahim Musa.
Ehe, hongera kwa kazi.
Asante sana. Haya, Hadija, huyu ndio mkongwe wetu wote tumemkuta kwenye gazeti la Champion.
Ah, haya bwana, hongera sana.
Ibrahim. Sharifa. Yeye huyu haandiki soka wala nini, anaandika michezo non soka.
Hongera sana.
Na gazeti la kwanza ni Champion. Ndio gazeti bora la michezo sasa hivi Tanzania. Na ndio gazeti bora la kampuni ya wazawa ambayo haina mchanganyiko na wawekezaji kutoka nje. Yeah. Na tuna magazeti manne kwa wiki: Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi. Na kila mmoja na mhariri wake. Tukianza na Champion Jumatatu anaitwa Bwana Ezekiel Kitula.
Mm.
Yeah.
Asante sana, shukrani sana. Hongereni kwa kazi.
Tuko na gazeti la Jumatano ambayo ndio yuko production leo.
Mm.
Anaitwa Bwana Philip Nkini. Huyu ndio mhariri senior.
Aha,
Ampe zawadi ya haya ni yote manne ambayo ndio magazeti yetu, hili la Jumatatu ambalo lilitoka jana, hili ni la Jumamosi, hili ni la Jumatano la wiki iliyopita, na hili ni la Ijumaa wiki iliyopita, magazeti yetu ya michezo ya Champion.
Pamoja.
Karibu sana.
nashukuru sana.
Na labda hili na Yanga, lakini ndio hivyo tunachanganya changanya. Tumepata zawadi magazeti yetu haya. Tunawategemea sana kwa sababu kwa sisi kama waandishi kazi yetu ni kutengeneza text. Alafu hawa sasa ndio wanakuja kuunganisha text kuja kuwa gazeti.
Baada ya hapo, naibu spika alitembelea kituo cha luninga cha Global TV Online pamoja na +255 Global Radio, ambapo alipata wasaa wa kufanya mahojiano na mtangazaji Azizi Hashim.
Huku ndio namba moja na TV bora kabisa masuala ya michezo. Subscribers Karibu sana.
Mimi ni Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwapo ofisini au nyumbani ama safarini, natumia muda wangu kusikiliza +255 Global Radio.
Hata hivyo, wafanyakazi walipata nafasi ya kuzungumza na Dr. Tulia, ambapo waliuliza maswali mbalimbali na kujibiwa.
Mheshimiwa Shapita akawatembelea, nafikiri mmepata nafasi ya kumsalimia. Lakini hapa pia Atapata nafasi naye ya kuzungumza na nyie kidogo, lakini tutatoa pia nafasi ya maswali kwa sababu wamefanya interview na radio kidogo, alafu wamefanya interview na Global TV Online, na mimi na magazeti wameshachukua interview ile kwa sababu alikuwa akifanya hiyo kazi. Lakini tutatoa nafasi kama ambavyo imekuwa kawaida yetu tunapopata wageni, kwa mtu ambaye atakuwa na swali la kumuuliza, swali la msingi, kwa sababu mimi inabidi niwe kiranja monitor. Swali la msingi ambao naamini utakuwa kuna kitu ulikuwa na hamu kukijua kutoka kwake. Inawezekana kule juu akawa ameulizwa, mheshimiwa, inawezekana kwa umeulizwa, lakini huku sasa hawakusikia. Kwa hiyo unaweza kujikuta kuna swali liliulizwa kule ikajirudia hapa. Kwa hiyo tutakuomba urudie kuwajibu. Lakini hawa ndio sehemu ya wafanyakazi wa Global Publishers katika vitengo mbalimbali ambavyo tulikuwa tumekupitisha, lakini kama kawaida yetu sisi ni watu wa mtaani. Kwa hiyo kuna wengi sana sasa hivi hapa hawapo, kwa upande wa TV na upande wa magazeti wamekwenda kutafuta habari na kadhalika. Kwa hiyo karibuni meneja, labda kama utakuwa na cha kuongea kidogo, karibishe, alafu tutamkaribisha mheshimiwa.
Sawa, tungekuomba nawe vile vile uweze kuongea nao mawili matatu kuhusiana na mustakabali wa nchi yao, na vile vile na wao kama wana mawili matatu waweze kuongea na wewe kwa sababu hii ni fursa adimu. Wamekuwa siku zote au siku zote wamekuwa wakikuona tu kwenye runinga.
Kwanza ni anze kusema nimefurahi kufika hapa, ni mara yangu ya kwanza. La pili niwapongeze sana kama timu nzima kwa jambo hili kubwa mnalolifanya, pamoja na kwamba tunayaona magazeti, tunaangalia na TV online, lakini mtu anaweza asipate picha ukubwa wa taasisi yenyewe. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba mambo ni mazuri na pia nimefurahi kuonana na wafanyakazi kama hivi. Nimeuliza kwamba mko wangapi, wamenitajia idadi kubwa. Kwa hiyo niwashukuru na mimi uongozi wa Global Group kwa kutengeneza ajira katika hii tasnia ya habari. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Lakini lingine niseme ninawapongeza kwa sababu pamoja na kuwa katika ulimwengu wa ushindani, nyie mmeweza bado kuwa na watu wengi kiasi hiki. Mnaonesha kwamba wako wengine wako na kazi huko nje, manake ni kundi kubwa sana. Kwa hiyo hongereni sana kwa uwekezaji, lakini pia hongereni sana kwa kutengeneza ajira kwa Watanzania wengi. Lingine ni weledi, pamoja na kwamba nitazungumza changamoto za ujumla, niwapongeze pia kwa weledi wenu wa ufanyaji kazi. Mengi nimeyaona hapa, lakini hata yale ambayo niliyaona katika magazeti, katika chombo chenu cha TV, ni kazi nzuri, zinaonyesha weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Sasa hatuna muda mrefu sana, na kwa sababu kiongozi hapa amezungumza kuhusu maswali, pengine mengine nitazungumza wakati wa maswali.
Kuna madai mengi mtaani kwamba serikali hii inabeba miradi mikubwa sana kama Stiegler's Gorge, Standard Gauge, ununuzi wa ndege ambazo mwananchi wa kawaida kabisa wa hali ya chini wanaona havina manufaa kwao. Sasa ninyi kama bunge mnatumiaje nafasi yenu kuishauri serikali juu ya miradi hiyo mikubwa wakati watu wa hali ya chini wanateseka?
Swali zuri. Nadhani katika ujumla wake ni kweli serikali hii ya awamu ya 5 imekuja na miradi mingi mikubwa kama hivyo miradi ya umeme, miradi ya reli ya kisasa, miradi ya kufufua shirika letu la ndege. Niseme sisi kama bunge tumeshalitazama hilo kwa macho mapana na kwa miwani mipana vile vile. Yake ni kwamba yule mtu wa chini anaweza akaona kwamba hafaidiki, lakini mimi sina hakika kama kuna mwananchi anayeona hatofaidika. Inawezekana kabisa yeye hatopanda ndege, lakini ile ndege ndiyo inayoleta watu ambao wanaleta fedha kwenye mzunguko. Kwa hiyo yeye anaweza kuwa ni muuza mandazi. Ili mtu anunue mandazi, manake hela lazima awe nayo ndio akanunue yale mandazi. Hawezi kununua mandazi wakati hela hana. Hawezi kununua mchicha wakati hela hana. Hela anapata wapi? Ni lazima apate mshahara. Lazima na yeye awe amefanya biashara yake ya nguo mahali. Kwa hiyo Ukichukulia upande wa ndege, kama zitaleta watalii ama kama sio watalii, zitanipunguzia muda mimi ambaye nafanya shughuli nyingine, nafanya biashara. Kwa hivyo nitafanya biashara kwa haraka zaidi kuliko vile ambavyo ningefanya kama kungekuwa tu natumia basi. Sasa mtu anaweza akasema kama hivyo ulivyosema, kwa sababu na wewe ni mwananchi na umezungumza, lakini niseme wazi, miradi hii yote usaidizi wake ni kwamba unaiangalia katika mlolongo mrefu, labda unaweza ukasema a chain of things, kwa sababu sio jambo moja. Huwezi kusema mimi umeme nyumba yangu kwanza haiwezi kupata umeme. Sasa hivi nyumba hadi za nyasi zinapewa umeme. Sasa ukisema kwamba wewe mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge haukusaidii, itakuwa sio sawa, kwa sababu kila mtu anahitaji nishati. Unavyosema wewe unaishi nyumbani kwako unatumia mafuta, yale mafuta ili yaweze kusafiri yanahitaji usafiri wa haraka ili yakufikie, la sivyo utakuwa kwenye giza. Kwa hiyo mtu atakayetumia hata hiyo standard gauge tunayosema, standard gauge rail, maana yake ni kwamba yeye ataenda haraka zaidi, atakuwa amelipa kiasi kikubwa cha fedha za usafiri, kama ambavyo kwenye ndege analipa zaidi kuliko mtu wa kwenye basi. Kwanza kabisa ni kwamba mamlaka hayo yapo kikatiba na kisheria na kikanuni. Kwa hivyo kanuni zimeweka utaratibu wa namna ya kuendesha mambo bungeni. Kuna mambo ambayo mbunge akiyafanya yanamuondolea ubunge wake mle ndani, na kuna mambo ambayo mbunge akiyafanya kwa mara ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya ngapi ndio yanamuondolea ubunge wake. Kwa hivyo unaposikia kwamba mbunge amefanya kosa fulani akapelekwa kwenye kamati ya haki na maadili ya bunge, maana yake ile kamati sasa ndio inafuatilia huyu mbunge, je, alishawahi kufanya kosa kama hili huko nyuma, ameshalifanya mara ngapi? Kwa hiyo kuna wakati zile kanuni zinasema mbunge anaweza kuvuliwa ubunge wake kwa maana ya kwamba anasimamishwa mpaka bunge litakapokwisha. Kwa hiyo ndo ameondolewa ubunge wake. Hiyo ni aina moja ya mtu kuondolewa kwenye ubunge. Kwa hiyo kikanuni ipo na iko wazi kwa maana ya kwamba mtu anaweza akasimamishwa ubunge. Nyingine ya kikatiba ni ile ambayo mtu anakuwa amekosea masharti yaliyowekwa na sheria ya maadili, ambayo pengine inajulikana sana huku nje ni ile kwamba wabunge na viongozi wengine waandamizi wanajaza fomu za maadili kila mwisho wa mwaka za mali zao na madeni yao. Sasa mtu kama hakusema sawa sawa kwenye ile fomu, katiba inasema huyo mtu anaweza kuondolewa kwenye ubunge. Mfano wa pili. Tatu ni pale ambapo mtu amekosea na akafungwa ni zaidi ya miezi 6 kwa kosa la kukosa, kwa kosa la, nadhani inasema sio kosa la jinai, kuna kitu kingine kilichoandikwa pale kwenye katiba. Ni kosa la kukosa nidhamu, kitu kama kwa nidhamu halijapatiwa tafsiri. Sasa maana yake ni kitu chochote kitakachohesabika kama ni nidhamu. Kwa hiyo huyo sasa ni ule wa miezi 6. Kwa hiyo miezi 6, lakini awe amefungwa kwa kosa gani? Kwa hiyo hayo ni mazingira matatu ambayo nimejaribu kutaja hiyo mifano. Kwa hiyo mbunge ni kweli anaweza kupoteza ubunge wake. Lakini jambo lingine la nne, mbunge anaweza kupoteza ubunge wake asipohudhuria mikutano mitatu bila taarifa. Mikutano mitatu sio ile kwamba bunge limeshaanza, kama sasa hivi tutaenda kwenye bunge la bajeti linaanza tarehe 2. Sio kwamba mtu asipohudhuria tarehe 2, tarehe 3 na tarehe 4 basi anafukuzwa ubunge. Hapana, lakini Asipohudhuria mkutano wa mwezi wa kwanza ambao umetoka kuisha, asipohudhuria mkutano wa budget, asipohudhuria na mkutano wa mwezi wa 9, yani hiyo ndio inahesabika mikutano mitatu bila taarifa, anapoteza ubunge wake.
Kabla sijatoka nje au nikakupa nafasi labda kukuonyesha hizi tuzo zetu, na mimi nataka niulize kaswali kadogo, yani kaka nikanyongeza, nimejipendelea kwa sababu ni MC. Mfano picha zimepigwa. Unajua ukitembelea Global kama hivi, lazima watu watakwambia, hata wabunge watakwambia tumekuona ulienda Global, kwa sababu lazima itasambaa karibu kila sehemu, kwa sababu tuna uwezo wa kusambaza sehemu nyingi zaidi kutokana na ukubwa wetu tulionao sisi wa kuwafikia watu wengi. Ikatokea labda bahati nzuri kesho au kesho kutwa umeenda kumuona Mheshimiwa Rais, akwambia nilikuona umeenda Global, vipi ulionaje? Labda utamwambia vipi?
Nakuta sio yale niliyoyategemea. Kwa hiyo nimekuta ni chombo cha habari ambacho kimejipanga kikazi zaidi, kwa maana ya kwamba wanavyo vyombo vya kisasa kabisa, na pia wanatoa ajira kwa Watanzania wengi na pia kwa vijana. Sio kwamba wazee jamani wanatengwa. Sio kwamba vijana wanatengwa, lakini wanatoa fursa kwa vijana wengi ambao baadaye wanaweza kuja kuwa ni wazuri. Na pia kama hivi nimeona na tuzo, kwa hiyo manake sio mimi tu peke yangu nitakuwa nimeona, nitamueleza pia kwamba wamepata na tuzo, kwa hiyo manake na watu wengine wameona kazi zenu. Kwa hiyo hicho ndicho nitakachomwambia, lakini sio peke yake, nitamwambia na watu wengine hata wasiponiuliza.
Mwisho wa ziara yake, alionyesha kufurahishwa na mfumo wa utendaji kazi pamoja na jitihada zinazoonyeshwa na kampuni zilizopelekea kupata tuzo mbalimbali. Kabla ya kuondoka, alipata wasaa wa kupiga picha na wafanyakazi wa Global Group kabla ya kutoa mkono wa kwaheri. Sisi kama Global Group tumeifurahia ziara ya naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Tunasema karibu tena. Kukuandalia makala haya, mimi ni Kelvin Nyorobi.